Naitwa Bendera Ramadhani, ni diwani wa kata ya Ukonga. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanikisha kufanya shughuli yetu ya Mtoto Afrika kwa usalama, lakini pia nimshukuru mkuu wetu wa wilaya kwa kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu ya leo, na amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Ameshiriki na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa shughuli yetu, tunamshukuru sana. Lakini vile vile napenda kuwashukuru wadau wote ambao wameshiriki katika kuhakikisha shughuli ya leo inafanikiwa na inakuwa vizuri zaidi. Pia niwashukuru wakuu wa idara ya maendeleo kwa kuhakikisha shughuli yetu tumepanga vizuri na imeenda vizuri mpaka sasa hivi. Pia niwaase sana jamii kwa kuhakikisha kwamba tunawapa mazingira mazuri sana watoto. Tuhakikishe kwamba watoto tunawatokomeza kabisa na ukatili wa aina yoyote ile ambao unakwenda kwa watoto. Kama jamii, kama serikali na sisi watu wote kwa ujumla, tuhakikishe tunawatunza watoto, tunawalea watoto katika maadili yaliyo mema ili waje kuwa viongozi wa baadaye.
Mheshimiwa Diwani, watoto wana changamoto nyingi sana na zinaanzia huko kwenye familia, ikiwahusisha jamii ya watu wa karibu. Kama serikali unatoa rai gani kwa wazazi pamoja na walezi,
Sisi kama serikali tumejipanga. Ni kweli kabisa tunatambua hilo kwamba mmomonyoko wa maadili unaanzia kwenye jamii, kuanzia kwa wazazi majumbani. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kabisa tunatokomeza kabisa mmomonyoko wa maadili. Tumejipanga kwa staili gani? Kwanza tumetengeneza mabaraza ya watoto. Watoto wenyewe kuwatengenezea ujuzi, kuwatengenezea uimara wa kujitambua na kueleza changamoto zao. Aidha watawaambia wazazi wao, ikishindikana watakwenda kuambia walimu, ikishindikana watakuja kuambia serikali. Tunazo katika serikali zetu kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya mitaa, nayo tumetengeneza mabaraza ya watoto, lakini tuna maafisa ustawi wetu, ustawi wa jamii wapo mule kwa ajili ya kuhakikisha wanatekeleza na wanasikiliza kero zote na changamoto zote za watoto. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana sisi kama serikali, ngazi ya kata, ngazi ya matawi, wilaya pamoja na taifa kwa ujumla.
na ni kwa namna gani serikali inashirikiana na hawa wadau ambao kwa namna kubwa wanahusika na watoto moja kwa moja, hizi asasi za kiraia?
Ushirikiano ni mkubwa sana, ndio maana wewe leo umeona hapa karibuni kwa 90% shughuli hiyo wameibeba hizi taasisi za kiraia. Ukiona kama Pasada leo walikuwa wanatoa vifaa vya wanafunzi, watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, tumewapa zoezi walete vifaa kwa ajili ya watu kuwatambua wote watoto ambao katika mazingira magumu. Na leo kama ulikuwa shahidi, walitoa madaftari, walitoa vifaa, gharama za hapa kwa asilimia kubwa mashirika mengi wao ndio wamechangia.
Kwa majina naitwa Musa Mohamed, nimeigiza kama baba anawakatili watoto.
Kwa hiyo ushirikiano ni mkubwa sana na tunapiga kila hatua tunayopiga lazima tushirikiane nao, na wao kila wanaloliona mtaani wanakuja serikalini, tunakaa nao, tunajadili, tunatafuta njia gani ya kutatua. Mwisho wa siku tatizo tunakuwa tumelitokomeza.
Na amini kwamba wewe ni mtendaji wa watu na muda mwingi unafanya kazi huku mtaani kama diwani. Changamoto hasa ya watoto wa kata hii ya Ukonga unadhani ni ipi, ili wazazi nao waweze kuisimamia kwa kadri ya uwezo wao?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Changamoto ya kwanza kabisa ambayo hata mimi nilikuwa naipigia kelele, moja kabisa ni watoto wanasoma katika umbali mkubwa sana na kutaka kwenda shule. Kata ya Ukonga haina shule ya sekondari ya kata, na ndio ambalo mimi nilipigania, na nashukuru Mwenyezi Mungu. Hivi ninavyokuambia, unaona site hiyo hapo kwa kandarasi tushapata, tunajenga gorofa la shule ya sekondari, watu wapo site hapo. Lengo ni kupunguza ule umbali, kwa sababu tuna shule 13 za msingi lakini hatuna shule ya sekondari ya kata. Kwa hiyo nikaona ili kuondoa watoto katika kusoma katika mazingira magumu ambayo ndio wanapelekea kutokupata hivi vishawishi vingine, kwa hiyo watabaki katika eneo lao.
Haya, wachezaji wale ambao mmeshinda leo, wale wachezaji tunaomba muende kwa baba pale nyuma kwa kwenye mti pale, kuna zawadi yenu ya kombe.
Lakini la pili, watoto wanatumwa kwenda kuchota maji sehemu za mbali, kwa sababu kata Ukonga ilikuwa haina maji.
Wachezaji ambao mmeshinda tu, wale wachezaji ambao mmeshinda mechi ya leo, basi muende kwa mzee pale awape zawadi zenu.
Lakini hivi ninavyokuambia wewe mwenyewe shahidi, maeneo yote kwenye kata Ukonga tayari maji yameshaingia, kilichobaki ni kuwatawanya.
Tunaendelea na ngojera kutoka Gongo la Mboto jeshini.
Mlangeni kuna asilimia zaidi ya 30 wananchi wanapata maji. Ukija hapa mtaa wa Mwarabu 20% watu wanapata maji.
Baada ya hapo, tunaomba kama vile vyeti viko tayari, vile vyeti vikiwa tayari, tafadhali mvigeuze.
Ukienda Mazini 15% watu wanapata maji. Ukienda Malkazi 10% watu wanapata maji.
Je, kombe tunakukabidhi vipi?
Ukienda Sabasaba 25% watu wanapata maji.
La mwishoni kabisa, tunaomba wale wadau wa elimu, wadau wa chochote kile,
Kwa hiyo tunaamini nikitatua changamoto ya maji akifika maeneo yote, nikaja nikatatua pia na hapa shule ikapatikana sekondari, watu wakabaki hapa, tunaamini tutakuwa tumepunguza kiasi kikubwa sana katika huu utokomezaji wa unyanyasaji katika watoto katika kata.
tutaomba
Asante sana. Na miongoni mwa changamoto ambazo zinawakabili wanafunzi wengi ni vishawishi wanapokuwa barabarani. Kama serikali, na hapa namaanisha changamoto zile za Kutana na watu ambao hawana hofu ya Mwenyezi Mungu, ambao wanatengeneza kundi la watoto kama panya rodi. Kama serikali mnazungumziaje swala hili kwa upande wenu?
Hilo tunalifahamu na kama nilivyokuambia mwanzo tumejipanga sana, tumeshatengeneza madawati mengi. Ukienda kwenye maofisi ya kata na mitaa kuna madawati ya watoto, ukienda polisi kuna madawati ya jinsia, na hapa tumeangalia jinsia zote, jinsia ya wanaume na jinsia ya wanawake pamoja na watoto wenyewe. Kwa kama serikali ni kuahidi tumejipanga kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha tunatokomeza ukatili wa watoto.
Asante sana mheshimiwa.
Nawashukuru sana. Karibu.